Msikilizaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Alhamisi nyingine ambayo Bwana ametupa na ameendelea kutenda mema. Na tutaendelea na kipindi chetu cha juzi kuhusiana na viwango vya juu katika kuishi maisha ya kiroho. Na tuombe. Bwana Yesu, umetawala na umetenda mahali msikilizaji alipo, tunapoendelea kushirikiana katika ujumbe huu, tubariki na uonekane. Na tulijifundisha wakati uliopita jinsi katika hivi viwango Mungu vile ameweza kupeana kazi, na tukajifundisha juu ya mitume, walimu, wainjilisti na hata vipawa vingine pia tuliendelea kugusa. Na tunasoma maandiko kwa kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari wa 17, imeandikwa hivi: Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa nyinyi. Na turudie hapo hapo, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa nyinyi. Tuombeeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Nami nawasihi zaidi sana kufanya hayo, ili nirudishiwe kwenu upesi. Paulo ndo anazungumzia mambo hayo, na ni kwamba hapa alikuwa anazungumzia kanisa la Wakorintho. Ni kwamba tujue ya kwamba katika kule kutenda kazi, yani ni kwamba wale viongozi wetu ambao wamewekwa mbele yetu na Mungu, tukaweze kuwatii na tukaweze kunyenyekea mbele zao, tukijua ya kwamba wanagharimika wakiongea na Mungu kila wakati juu ya kazi ambayo Bwana ametupa, ili kazi ile ikaweze kufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Na ni kwamba kama sasa hivi tunashukuru Mungu, manake tunaishi nyakati za mwisho, wakati Bwana amepeana majukumu watu, kwa sababu dunia ndo ameiweka mbele, hawana heshima kwa viongozi wao. Na ndipo muda mwingi nimerudia, tumejaa watu kufa mapema kwa sababu ule utiifu na kusikiza mausia hakumo. Tunaona hata tukiona mambo ya kutii, kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba yani wakati tumetii wazazi wetu, jambo lile litatendeka, siku zetu zitaongezeka. Na hapa ndipo Paulo anaonya ili tukaweze kutambua wale wako mbele yetu, manake yale maarifa wako nayo bado sisi hatujapata. Ufahamu wa kuitenda kazi bado hatujapata. Na ndipo sababu juzi tulikuwa tunasema mtu asiende peke yake, kama vile watoto wa Skeva walienda, wao waliulizwa maswali na zile pepo zilikuwa kwa mwendo wazimu, na wakararuliwa nguo zao, na hata wakaenda nyumbani ikiwa nguo zao zimeraruka. Lakini jambo lile ambalo walikuwa wanataka kufanya, Lilikuwa ni jambo lizuri, kwa manake walitaka kufanya vile baba yao hufanya na vile Paulo hufanya. Na ni sasa pepo huwezi kuiambia na kukemea kwa jina la mtu fulani. Pepo inatoka kwa jina la Yesu Kristo peke yake, na mpaka uwe na nguvu, nguvu ya Mungu, si nguvu ya sima, nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, ukilitaja jina la Yesu, mapepo yanatetemeka na yanatoka, na mtu yule anaweza kuachiliwa huru. Kwa hivyo ni kwamba katika utendaji kazi hatutakuwa tukitenda peke yetu, tutakuwa tukienda pamoja na wale ambao ni waelekezi wetu. Na sasa kila mmoja alipewa kwa kiwango, kwa kadri ya ile Mungu aliyombariki nayo. Kama ni mtu wa mamlaka, hawezi kupewa mamlaka kuzidi yale ambayo Mungu amempa. Ndipo sababu nimetaja nguvu. Ikiwa ni nguvu za Mungu ziko ndani yako, uko na uwezo wa kuzungumza na pepo ndani ya mtu na itaweza kutoweka. Nguvu na mamlaka tunaona jinsi vile, kwa mfano, mwanamume hawezi kulinda nyumba yake, nyumba ya jirani, isipokuwa atalinda yake peke yake, kwa sababu ule mke ndiye wake na watoto ndio wake, na hapo ndio wako na mamlaka. Lakini itakuwa vigumu sana ati ameenda kufanya mamlaka kwa jirani. Hili jambo linaweza kushangaza sana, maanake kule hahusiki, hana mke, hana mtoto. Kwa hivyo ndivyo sababu hata ukipewa uongozi wa kanisa, ni kwamba katika maeneo yale umepewa ndio peke yake utaweza kufanya kulingana na uongozi wako na mahusiano yako. Na haya yakiendelea kutendeka, utakuta kazi ya Mungu inaendelea kuwa rahisi, tena rahisi mno, kwa sababu yule ambaye ni kiongozi wako ako na mamlaka kutoka juu kwa Baba ya kukulinda, ya kukutetea, na pia na ule upendo wa Mungu kuongezeka na heshima ya Mungu. Na sasa tuangazie katika mahusia yetu ya uongozi wa kiroho. Tunasoma maandiko kwa kitabu cha Wakorintho 5:20. Maandiko yameandikwa hivi: basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu, twamwomba nyinyi kwa ajili ya Kristo mupatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa na haki ya Mungu katika yeye. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kwamba tujue ya kwamba tuwajumbe, na sisi kwa sababu tuwajumbe tukaweze kufanya ile itupasayo peke yake. Tufanye kazi ile ya kutumwa peke yake, na wakati tumetenda hivyo tutaweza kumpendeza Mungu, na tukitii wale ambao wako mbele yetu kila wakati. Na wakati tumeendelea kutenda hayo, Mungu ataweza kuinuliwa na tutaweza kumpendeza. Unaona sasa, ndipo sababu Paulo anamalizia anasema basi tu wajumbe. Na unaona mjumbe ni akipeleka ujumbe ama akitoa ujumbe anastahili kuutoa vile ulivyo. Kwa hivyo ni nani kiongozi wetu wa kutusaidia katika ujumbe? Yule wa kutusaidia katika ujumbe ni Roho Mtakatifu. Ndio ako na uwezo na ndio ako na mamlaka na ndio ako na ushindi na ndio ako na uwezo wa kuweza kutuongoza. Ni kwamba kila wakati katika ule uongozi ambao tumepewa, ni kwamba tukienda sawasawa na Roho Mtakatifu, tukimfuata ule kiongozi ambaye ako mbele yetu, tutaweza kulinda kazi ya Mungu jinsi ipasavyo. Na muda mwingi tumeshindwa kutekeleza hayo, na ni kwamba sasa tunafanya makosa, na makosa haya hatufanyi kwa kiongozi, tunafanya mbele za Mungu. Kwa hivyo tunyenyekee chini ya mkono wenye nguvu, na Na Bwana ataweza kututetea. Miaka mingi iliyopita, kiongozi alipatikana kwa ajali ya barabara, na huyu kiongozi akaumia sana, na baada ya kuumia sana, sasa mambo ikaanza kufuatwa ni serikali, ni koti na hata na kanisa pia. Na ilipofuatiwa ikaonekana mtu huyu alikuwa anafanya majukumu ya kanisa pamoja na ya kuendesha. Jambo lile lilitendeka ni kwamba kanisa likaambiwa sasa likaweze kumlipa zile gharama za kuumia. Kwa sababu gani? Huyu alikuwa ni kiongozi wa kanisa, lakini pia aliingia kwa majukumu mengine ya nje. Hivyo ndivyo Mungu wetu ako na uwezo wa kushughulika nasi. Wakati tumehusisha wale ambao wako mbele yetu, ni kwamba hata shida ikitokea, wao wataweza kuchukua majukumu hayo ya kututetea, ya kutupigania na ya kutulinda, na tujue ya kwamba hata kile kinawasababisha wasiweze kupata usingizi ni kwamba wataenda kuulizwa juu ya maisha yetu. Na hivyo ni kwamba watu wengine hutoroka uongozi na watu wengine hutoroka kuongozwa. Sasa uwe tayari mahali ulipo ukaweze kumpa maisha yako na uwe tayari kuongozwa. Hata kama wewe ni nani, tafuta mtu aliye mbele yako, ili ni kwamba mtu huyo ataweza kukufunika, ataweza kukulinda na ataweza kusema neno mbele za Bwana. Ni kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo na ni Mungu mwenye utetezi, na ni vizuri kuangalia mamlaka yale umepewa. Wakati umekaa katika nafasi yako, pia utajiepusha na hatari nyingi, utajiepusha na mambo mengi ambayo yangekufikia, kwa sababu ule uvuli wa kufunika mtu huyo, kwa mfano kama ni adui anakuja, yeye ndo atafikiwa na ule adui kwanza. Kwa hivyo wewe umelindwa. Na jioni ya leo, wewe kama hujamjua Yesu Kristo, mambo haya ambayo ninayazungumzia hayawezi kukusaidia sana, kwa sababu mambo ambayo ninazungumza ni kwamba watu walipewa vipawa, wakapewa mitume, wakapewa uinjilisti, na baada ya Mungu kutenda hayo ni kwamba hayakuwa yanatendeka tu mtu akiwa nje. Hao ni watu ambao wamejuana na Yesu Kristo. Na kama unanisikiliza na bado hujaokoka, na kukaribisha kwa Yesu, na kukaribisha uje kwa Yesu. Yesu ndiye rafiki, Yesu ndiye kiongozi. Naye wakati umepeana maisha yako, utakuwa tayari kuongozwa na mtumishi yule ako mbele yako. Watu wengi wamepoteza karama zao, watu wengi wamepotea hata kwa njia, hata wajui wataenda namna gani, kwa sababu wakati walihitajika kuongozwa walikataa kuongozwa na wakaenda kwa njia zao na wakiona wametosha. Wewe unayenisikiliza, hata kama ulirudi nyuma, na kuita kwa unyenyekevu, na kuita kwa unyenyekevu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuita maanake Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo. Mungu wetu ni Mungu atendaye. Mungu wetu ni Mungu adhihirishaye. Na tuombe. Baba, sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mikononi mwako, mimi ni mwenye dhambi, nimejiachilia mikononi mwako uniokoe. Na wewe ambaye ulirudi nyuma, sema: Bwana, naomba unisaidie. Kuanguka nilianguka, lakini nipe hatua ya kurudi. Hivyo ni kwamba umerudi na umesamehewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba watu hao ambao umewaokoa wakajazwe na uweza wa Roho Mtakatifu. Manake Bwana umetufunulia siri kubwa. Tungependa sana kuongozwa, lakini twahitajika tujazwe na Roho Mtakatifu. Wakati tumejazwa na Roho Mtakatifu, tutaweza kwenda sambamba. Ee Mungu wetu.
Natokana na wewe. Yatende Bwana yale ulitenda Tiro, Sidoni na miji mingine. Na tuombe na walio wadhaifu na wagonjwa. Bwana Yesu, achilia nguvu zako hivi sasa, nguvu za uponyaji, Mfalme uishiye milele. Achilia uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo na nguvu zako, e Bwana. Sauti hii mahali inafika, uchawi wote ukaweze kuteketea, uganga na majini, watu waliofungwa. Baba wa mbinguni, wewe nakuona uko na stroke, nguvu za Mungu zikuguse kuanzia kichwani hadi mguuni, na uamuke umepona kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uko na uvimbe kwa kizazi, Bwana yeyusha mara moja katika jina la Yesu Kristo. Roho za presha, za sukari, uvutaji bangi, uraibu wote, madawa yote ya kulevya tunayaweka chini sasa. Hata wewe unaona ati sijui mama ako na sukari na presha, hiyo ni zaidi ya sukari. Hivi sasa acha katika jina la Yesu, toka kwa bangi, toka kwa madawa ya kulevya, toka kwa mbinu zote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hivi sasa pokea uponyaji wako na amani yako. Bwana ametawala. Mpaka kesho, Mungu aendelee kukutendea mema tutakapokuwa pamoja katika ushirika. Hivi sasa eleza hata na wengine wakaweze kujua ya kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa Yesu peke yake ndio njia, kweli na